Vipi? Naitwa Eliki. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuweza kuandaa ripoti ya matokeo ya wanafunzi kwenye Excel. Ukiangalia katika worksheet yetu hapa tuna worksheet yenye masomo matano, tukiwa na idadi ya wanafunzi 10. Tutatafuta total marks au jumla kwa kila mwanafunzi, tutafuta average, kisha tutatafuta number of student, grand total, tutaangalia idadi ya wanafunzi, tutaangalia mwanafunzi gani mwenye marks kubwa au maximum marks, pia tutaangalia mwanafunzi gani mwenye marks ndogo katika kila somo au minimum marks. Tutaangalia idadi ya wanafunzi waliofeli, number of student fail, tutaangalia idadi ya wanafunzi wenye marks juu ya 50, tutaangalia wanafunzi wenye jumla ya marks juu ya 50 katika somo la civics. Hapo tutaangalia idadi ya wanafunzi wenye marks 50 katika juu ya 50 katika masomo yote, na tutaangalia idadi ya wanafunzi wenye jumla ya marks juu ya 50 katika masomo yote. Katika worksheet yetu hapa tutaanza kwa kuangalia kutafuta total marks, after tutafuta average, tutakuja kutafuta grand total. Tukianza na total marks, tutatumia function ya sum. Okay. Ukiangalia hapa kwa mwanafunzi wa kwanza mwenye ID namba 1 ambaye ni Eric, tumeona kwamba total marks ya 275. Unaweza kutafuta total marks za wanafunzi waliobaki kwa urahisi sana ukipress cursor katika hiki kichumba cha total marks ya kwanza, utaona kuna kama msalaba unatokea, shusha chini utaona jumla. Pia tutaenda kuangalia kutafuta average au wastani, utatumia function ya average. Okay. Utaangalia huyo mwanafunzi wa kwanza na average ya 55. Okay. Utaweza kuangalia average kwa kila mwanafunzi na kutengeneza ripoti ya wanafunzi kupitia Excel sheet. Na sasa tutaenda kuangalia jinsi ya kutafuta grand total katika kila somo kati ya masomo haya matano ambayo tuko nayo katika mathematics, Kiswahili, geography, history na civics. Tutaanza na kutafuta grand total katika somo la mathematics ambayo tutumia function ya sum. Sorry. Ambayo unaweza kuona grand total katika somo la mathematics ni 648. Tunaweza tukatafuta grand total katika masomo yaliyobaki kwa kutumia njia ile ambayo tumeiona hapo juu. Tuangalie grand total katika somo la Kiswahili ni 549, 512 katika somo la geography, 550 katika somo la history na 524 katika somo la civics. Naenda kutafuta number of students, kuangalia idadi ya wanafunzi tulionao darasani katika Excel sheet yetu tuliyoiandaa. Kwa hiyo tutatumia function ya counta. Tutaangalia number of students tulionao darasani ni wanafunzi 10, na kuja kuangalia kwenye ID tunazo wanafunzi 10 kweli. Tunaweza kutafuta number of subject. Number of subject tunatumia function ile ya counta. Okay. Ukiangalia hapa tunao idadi ya masomo matano. Tunaendelea kutafuta maximum marks au marks kubwa katika kila somo, katika masomo yote matano. Tukianza na somo la mathematics, natumia function ya maximum marks.
Okay. Ukiangalia katika somo la mathematics, mwanafunzi mwenye marks kubwa ni Ines Nasoro mwenye marks ya 89. Tunaweza tukatafuta marks kubwa katika masomo mengine yaliyobaki kwa kutumia njia ile ile. Unaweza ukaona katika somo la Kiswahili ni 97, Geography 97, History 97. Unaweza ukaona wa huyu ana 87, wa 56, 56, 85, 97, zilizobaki zote ni ndogo. Kwa hiyo kubwa ni 97. Ndio kutafuta minimum marks au marks ndogo katika kila somo. Unaweza ukaona katika somo la mathematics marks ambayo ni ndogo zaidi kuliko zote ni 45. Unaweza ukaona mwenyewe 45, 45, 45. Okay. Katika somo la Kiswahili unaweza kuona marks ndogo ni 23. Unaweza kuangalia kwenye sheet yetu 23. Katika somo la civics ni 32. Tutaenda kuangalia number of student failed. Katika worksheet yetu hapa tutaconsider mwanafunzi aliyofeli ni wale wanafunzi waliopata chini ya 50. Kwa hiyo natumia function ya Countif, criteria ni less than 50. Unaweza ukaona wanafunzi ambao walipata chini ya 50 ambao tunashuku kama wamefeli wapo watatu. Unaweza kuhesabu hapo, kuna mmoja, wa pili, watatu. Okay, katika somo la Kiswahili wapo wanne, unaweza kuhesabu kuna moja, mbili, tatu, nne. Okay, tunaendelea. Ndio kutafuta number of students waliopata marks juu ya 50. Natumia function ile ile Countif. Okay. Unaweza kuangalia wanafunzi waliopata juu ya 50 katika somo la mathematics wapo saba. Unaweza kuhesabu moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Tunaendelea kutafuta total marks of students katika somo la civics wenye marks juu ya 50. Okay. Hapo tunatumia function ya ifs sum ifs, natafuta total marks ya criteria range ni katika somo la civics na criteria wawe na marks juu ya 50. Unaweza ukaangalia katika somo la civics wanafunzi wenye marks juu ya 50 kuna huyu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, watano huyo hapa. Kwa hiyo ukichukua ukazijumlisha zote hizi za 55 ni 275, 65, 315, 96, 321, 57, 330 na 58, 293. Ukijumlisha kwa pamoja ndo zinaleta total hii hapo. Okay, natafuta pia average katika wa wanafunzi wenye marks juu ya 50. Natumia function ya average ifs.
Unaweza ukaona average ni 306.8. Okay, kutafuta number of students wenye marks juu ya 50 katika masomo yote, nitatumia function ile ile ya count ifs. Sorry. Criteria range greater than 50. Okay, unaangalia number of students wenye marks juu ya 50 katika masomo yote, yupo mwanafunzi mmoja tu, na unaweza ukaangalia mwanafunzi mmoja Hanifa Jabir katika masomo yote ndo mwanafunzi mwenye marks juu ya 50. Wote waliobaki wana marks chini ya 50 katika masomo yote. Natumia function ya sum ifs. Utapata 315. Total marks of students wenye marks juu ya 50 utapata 315. Tafuta average, natumia function ya average ifs. Average ifs. Criteria range ya kwanza ni somo la kwanza ambayo ni mathematics.
Okay.